Kufanya utalii kwa kutumia boti ya kisasa ya kioo, tumeliona jiwe la jahazi. Hili ni jiwe ambalo awali linatokana na historia ya wafanya biashara maarufu duniani waliokuwa wanaingia kwenye mji wa Kilwa Kisiwani, ambao inasemekana walikuwa hawana nia nzuri na wenyeji waliokuwa wanaishi kwenye mji wa Kilwa Kisiwani. Kwa hivyo wenyeji walipoona jahazi hilo linakaribia kufika kwenye mji huu, na wakikumbuka kwamba walishakutana na adha, vita mbalimbali kutokana na ujio wa wageni. Tukumbuke kwamba tumeeleza Kilwa Kisiwani ilikuwa ni maarufu na ilikuwa ina utajiri ambao ulimezewa mate na wafanyabiashara wengi na mataifa mbalimbali ulimwenguni. Kwa hivyo mataifa mengi walipokuwa wanaingia Kilwa, hususan Wareno walipoingia mwaka 1505, waliingia kwa fujo, waliingia kwa vita, kwa maana ya kwamba walipigana na wenyeji waliokuwepo Kilwa Kisiwani. Majengo mengi ya kale yaliharibiwa, watu wengi walifariki kutokana na hivyo vita vilivyopiganwa. Kwa hivyo yale maumivu waliyakumbuka hawa waliokuwepo, masultani waliokuwa wanaishi Kilwa. Walikumbuka hizo adha zote, kiasi ambacho hiyo mashua ilipokuwa inafika na walikuwa hawatambui kwamba inatokea nchi gani, ni ya watu wema au watu wabaya. Kilwa Kisiwani ilikuwa ina misikiti 99. Na hiyo misikiti 99 inabeba majina 99 ya Allah, ya Mwenyezi Mungu. Katika hiyo misikiti 99, maimamu wote waliruhusu ibada zifanyike kwenye hiyo misikiti 99. Swala waliswali wakimwomba Mwenyezi Mungu kwa majina 99 ya Mwenyezi Mungu, kwamba kama hao wanaokuja kwenye hiyo mashua ni watu wema, basi Mwenyezi Mungu wafikishe salama. Lakini kama ni watu wabaya, Mwenyezi Mungu tunaomba mwenyewe uingilie kati, utusaidie sisi waja wako. Kweli wale watu walikuwa sio wazuri, walikuwa ni kama wale walioingia timu ya Wareno ambao walikuja kuwaumiza masultani wa Kilwa Kisiwani mwaka 1505. Mashua ile, Allah alisikia zile ala, alisikiliza kile kilio cha wale wakuu waliokuwa wakiongoza kwenye ile misikiti 99. Kila msikiti ulitumia jina la Allah, majina 99 ya Allah yalitumika kwenye zile swala. Tunasema kwamba unapomwomba Mungu kwa imani, Mungu anasikia. Waliomba kwa imani, Mungu alisikia ile swala. Mashua ilibadilika kuwa jiwe kama ambavyo tumeona, tumejionea kama unavyoona kwenye picha inavyoonyesha jiwe la jahazi, na linaonekana kabisa mfano wa jahazi. Kwa hivyo ndivyo jahazi hilo lilivyokuwa kama ambavyo jiwe linavyoonekana kwa muonekano wake. Na wale watu waligeuka kuwa mawe. Utaona nguvu ya imani, utaona nguvu ya swala. Eneo hili la jiwe la jahazi ni eneo maalum kwa watu mbalimbali ambao wanapenda kufanya ibada, wanapenda kufanya swala, wanamwamini Mwenyezi Mungu. Wanakaribishwa kwenye hifadhi ya magofu ya Kilwa Kisiwani, kwani jiwe la jahazi linapatikana, ni jiwe pekee ambalo linapatikana kwenye hifadhi ya magofu ya Kilwa Kisiwani. Yeyote mwenye shida mbalimbali anakaribishwa. Hata kama huna shida, kuswali unapomwomba Mwenyezi Mungu sio kwamba unakuwa una shida. Unakaribishwa kwa ajili ya swala mbalimbali kupitia jiwe la jahazi. Kama Mwenyezi Mungu aliwasikia masultani, maimamu, mashehe waliofanya swala miaka hiyo iliyopita, miaka zaidi ya 500 iliyopita, na Mungu akasikia wale watu wabaya wakageuka na jiwe na jahazi kageuka kuwa jiwe, Mungu pia anaweza kusikia shida hizo.
Mume wangu, umeona nyumba ya Mama Somo ilivyo nzuri, kuanzia ndani hadi nje, yani inavutia kweli kweli.
Usijali mke wangu, hayo ni mambo ya Sewa Group, mimi nafahamu. Hata sisi pia tutawatumia wakati wa ujenzi wa nyumba yetu.
Hakika Sewa Group General Supply ni wauzaji na watengenezaji wa bidhaa bora za ujenzi kama vile mikanda ya gypsum, kona za mikanda ya gypsum, maua aina zote, gypsum body, gypsum poda, rangi na misumari. Pia wanatengeneza mitungi ya bustani, furniture za aina mbalimbali, urembo wa nguzo na madirisha na mafundi wa ujenzi. Wanapatikana na Ngando wilayani Liwale, nyumbani kwa Kichumbaki, jirani na JR Petrol Station. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0782958927. Pia wasiliana nao kwa namba ya WhatsApp 0674636452. Wafuatilie katika mitandao ya kijamii Facebook @sewagroup.co.tz na Instagram @sewagroup.co.tz. Wote mnakaribishwa.